Kwa bahati mbaya ambapo kompyuta mpakato ya Mwanakwetu iliharibika, hivyo alitoka kwake hadi kwa fundi ili kukiweka sawa kifaa hicho. Alipofika kwa fundi ambaye alikuwa kijana, alisema maneno haya: Mwanakwetu, nimekusoma katika makala yako ya fomu moja tangu mashinani hadi mtaani. Sasa tunasubiri tu chama chetu kituambie. Kijana huyo ambaye kaka yake ni miongoni mwa makatibu kata wa CCM waliopokea pikipiki kutoka kwa mwenyekiti wa CCM taifa mwaka huu wa 2024 akasema maneno haya: matamko ya viongozi yanatolewa, lakini ajenda halali ya chama zinatakiwa zianzie mashinani hadi taifa, sio ajenda za kuoverlap ambazo zinatoka nchani tu. Mwanakwetu akakabidhi kifaa chake vizuri na huyu kijana fundi kuanza matengenezo. Mwanakwetu akasema maneno haya moyoni, hawa ndio wenye chama chao, akina Balozi Dr. Emmanuel Nchimbi na wengineo kwenye CCM, wao ni barua ambao wamepewa ngwe tu, na ndiyo maana wana vikokosho na stahiki zingine katika chama hiki.
And you have made us feel so sad.
Mwanakwetu akiwa hapo, mara akaingia binti mmoja mdogo mwenye umri kati ya miaka 18 na 24. Binti huyu akasalimia wote waliokuwapo hapo, naye mkongwe Mwanakwetu akapewa shikamoo. Hapo hapo Mwanakwetu hakuvunga salamu hiyo, akajibu marhaba.
You can sing and dance and love and feel and double line. Yes, you can sing and dance and love and feel and double line.
Fundi akaongea neno mawili matatu na binti huyu na kuonesha wanafahamiana sana. Kisha fundi akamwambia mkongwe Mwanakwetu, huyu binti anasoma chuo hicho hapo kando, anaitwa Salima. Jina lake nalipenda sana, maana jina Salima limeimbwa na wanamuziki wengi. Inavyoonekana kina Salima ni mabingwa wa kuchanganya madawa, wanawalaza watu macho wazi, hadi wanamuziki wanakesha kuwatungia nyimbo tele. Hawa wa kina Salima wana mambo. Mwanakwetu akilini mwake akasema kweli, maana zipo nyimbo nyingi zenye jina la Salima. Mwanakwetu akakumbuka wimbo Salima wa Linex, akakumbuka wimbo Salima wa Franco Luambo Makiadi, akakumbuka wimbo Salama wa Marijan Rajab, akakumbuka wimbo Salima wa Papii Kocha, akakumbuka wimbo Salima wa Lovy Longomba, huku nyimbo nyingine nyingi alizikumbuka.
Feel at double line. Double line. So keep on singing that at double line. There's always a chance at double line.
Je, wewe msikilizaji wa Mwanakwetu unakumbuka wimbo upi wenye jina Salima? Kwa hakika nyimbo hizo ziko tele. Je, hao wote wanamuziki, yani Franco Makiadi, Marijan Rajab, Papii Kocha, Linex, Lovy Longomba, je, wameshalogwa na uchawi wa mapenzi wa akina Salima?
Momembo ekomela lokola mbula mobimba.
Okalolaka okitisa okalolaka e.
Nakolinga te komona yo ozali kokende.
Oka
Salima, Salima, epai na ye. Salima, Salima, epai ya mbanda. Tate kolenga na zuwa mama.
Kijana fundi akasema, Mwanakwetu, kuna kaka mmoja miongoni mwa wateja wangu wa kompyuta, mara nyingi namtengenezea. Kuna siku nashangaa meseji zake zinapitiliza njia na kuja kwangu zikimlalamikia mke wake anaitwa Salima. Nikafunga safari hadi kwake, nikamkuta kachanganyikiwa kabisa, Anaandika meseji ndefu, anamtumia mpenzi wake aliyopo Mwanza. Zile meseji zingine si kwangu mimi tu, zikawa zinakosea njia kwenda hata kwa watu wengine. Nilipofika kwake namuuliza, kaka, una shida gani? Akanijibu, nilijenga nyumba katika kiwanja cha shemeji yako. Juzi nimekwenda Mwanza, nimemkuta kuna jamaa ndani. Hilo limeniudhi sana, nisamehe kwa ujumbe huo kukufikia kwako. Fundi akasema, nikamwambia achana naye, wewe endelea na maisha yako, pesa zinatafutwa duniani, tumekuja kutafuta, sio kutafutana.
Wa mama Salima, pigo zako sanitaka lawama. Salima hae, Salima wa mama, Salima fujo zako sanitaka lawama.
Ndugu huyo akasema kuwa nilipotoka kwake nikapigiwa simu kuwa jamaa akapanda juu ya mti anataka kujinyonga. Wananchi waliposikia hilo wakasema, huyu ni mtu mzima, wala asitusumbue, yeye abaki huko huko juu ya mti aendelee kujinyonga. Sisi tunachofanya sasa hivi tunaanza kuukata huu mti ili tusipate tabu ya kumshusha baada ya kujinyonga, yeye aendelee na kusudio lake. Jamaa huyu juu ya mti alijiuliza maswali mengi, mwisho wa siku hakujinyonga.
Salima,
Kumbuka msikilizaji wangu, MwanaKwetu yuko kwa fundi, na kwa kando ya benchi hilo la wateja yupo Salima, kajaa tele, anacheka mwanzo mwisho. Fundi akaongeza kuwa huyu jamaa mwenyewe anayetaka kujinyonga ni mkubwa, yaani MwanaKwetu ni kijana. Salima yule jirani ya MwanaKwetu akasema maneno haya, mapenzi hayana umri jamani, uwe na mvi au la, unaweza kumuona mtu mheshimiwa, mapenzi yakimchanganya uheshimiwa unahama. Salima yu jirani ya MwanaKwetu.
Najuta tena kwa mambo yote niliyokutendea, nakuomba dada mpenzi wangu nisamehe. Ninajuta mpenzi wangu, nimejua kosa langu, nilikuacha peke mpenzi wangu, unisamehe yeye.
Hapo hapo ghafla akaingia kijana mmoja ambaye alionekana ni mtumishi wa umma. Akatamani asimuliwe visa vilivyosimuliwa hapo awali. Tape recorder MwanaKwetu akamsimulia huyu kijana huku akicheka sana, alafu akasema maneno haya: kuna jamaa ni mwalimu, shule yake ikapata walimu wapya. Huyu jamaa anaye mke na watoto kadhaa. Walipofika walimu wapya, akapata mpenzi mwingine. Walikaa vizuri sana katika mahusiano yao. Hata majirani wa nyumba ya mwalimu mgeni walifahamu hilo kuwa huyu mwalimu ana mahusiano naye. Kuna siku hawa wapenzi hawakuonekana kazini kwa siku kama 2-3. Baada ya siku kadhaa watu wakashtuka, kulikoni? Hao jamaa wamekwenda kula fungate mbuga za wanyama Serengeti. Walimu wenzao wakasema, mshahara wenyewe wa walimu ni mdogo, nani anaweza kwenda kula fungate Serengeti? Walimu wakakata shauri hadi nyumbani kwa mwalimu binti. Walipofika jirani na makazi ya huyu mwalimu binti, wakawa wanasikia harufu mbaya. Wakavunja mlango na kuingia ndani na kukuta mwalimu wa kike amefariki, mwili wake umeoza, huku yule mwalimu wa kiume hajulikani alipo. Mwisho wa siku, shule husika na halmashauri ya wilaya husika waliokuwa wakifanya kazi ilipoteza walimu wawili kwa mpigo. Mwalimu wa kiume hayupo kazini na hajulikani alipo. Huyu mwalimu wa kike kafariki, na inadaiwa kuwa huyu mwalimu wa kiume akidaiwa kutoroka na ndiye akidaiwa kufanya mauaji hayo. Nyuma ya pazia ikidaiwa kuwa wivu wa mapenzi ndio umesababisha yote hayo.
Oh, Salima, Wewe leo Salima niko wapi? Nilijidanganya nikakwacha wewe, leo Salima niko wapi? Nakosa rafiki, kuhangaika sitaki tena, narudi kwako Salima, nipokee.
Hayo yote msikilizaji wangu ni mambo ya mapenzi. Mapenzi ni hatari. Kumbuka kuwa Mwanakwetu yuko kwa fundi anatengeneza kompyuta yake, na hadi mwisho wa siku kompyuta yake haikupona. Alitoka zake hapo na kurudi nyumbani kwake, lakini kibindoni akiwa na simulizi hii.
Oh Salima, oh mama ya Isa. Mama Salima, mama, angalia nyuma mpenzi, usije kujaribia, ninakupenda, afadhali tupendane, usidanganye, mimi mwendani wako tu, moyo wangu ni wako tu, wewe ni wangu wa pekee. Tafadhali penzi Salima, uwe karibu na mimi mwenda, moyo wangu tu ni kwako Salima. Tafadhali penzi Salima, I love you, want to me. Moyo wako pia uwe kwangu mwenda. Aha. Aha, Salima.
Mwanakwetu siku ya leo anasema nini? Kwanza kabisa Mwanakwetu anakuomba msikilizaji wake utambue kuwa jina Salima linaundwa na herufi 6 zenye konsonanti 3, yani se, le na me. Pia jina hilo lina irabu mbili ya a, i, a na irabu i, yani i, lakini irabu a inajirudia mara mbili katika ile herufi sa na ma. Jina hilo linaweza kuwa ni Salama, Salima, Salma, Salima, Selema na kadhalika, huku jina hilo likitumiwa kama jina la kiume kama litatamkwa Salim, Salimu. Jina hilo linatokana na lugha mbili, yani Kiarabu na Kiebrania, huku maana yake ni amani. Kwa Tanzania, mtu mwenye jina hilo ambaye ni maarufu sana ni Mama Salma Kikwete, ambaye ni mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Chama cha Mapinduzi, huku akiwa ni mke wa rais mstaafu wa awamu ya 4 wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa na ndugu yetu Jakaya Kikwete.
Mama watoto sikia, oh wewe ni wangu wa pekee, tulia tulewane, tegemeo letu siku za usoni, oh mimi ni wako Salima, oh wewe ni wangu wa pekee, mimi ni wako Salima, watasema watachoka, watasema watachoka, mimi ni wako Salima, mama Esa Salima.
Mwanakwetu alifanya jitihada za kuwatafuta wanamuziki kadhaa kutoa majibu juu ya inakuwaje nyimbo nyingi zinaimbwa na kupewa jina Salima. Kwa bahati mbaya majibu hayakupatikana. Mwanakwetu bado anaendelea kuyatafuta majibu, na sasa amepanga kumtafuta mzee wetu na ndugu yetu Jakaya Mrisho Kikwete atupe hekima ya hilo jina, na kama Jakaya Kikwete akitoa kibali, swali hilo ataulizwa Mheshimiwa Salma Kikwete mwenyewe.
Upo? Kumbuka tu, je, kuna siri gani? Nyimbo nyingi kutumia jina Salima. Jina langu ni Adeladius Makwega na kutakia siku njema.